Haleluya. Basi naomba ukaribie, ujitayarishe ili tusikize neno la Bwana la lunch wa siku ya leo. Najua popote ulipo utamjulisha mwenzako, kumkumbusha ya kwamba tuko kwa mitambo saa 7:30 hiyo, kama vile tumeagana asubuhi kwa wale ambao tumekuwa kwa maombi ya Morning Glory, na sasa tuko kwa lunch hour.
Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? Moyo unauma. Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? Moyo unauma. Ni nani anaweza kuona maumivu ya moyo?
Ni masaa baada ya kuona taarifa ya habari, tunaingia kwa lunch hour ili Mungu aweze kutubariki, na ninaamini ya kwamba Mungu ana makusudi mazuri kwa ajili yetu na atanena pamoja nasi.
Moyo unauma. Daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo. Daktari ameshindwa kuona maumivu ya moyo. Daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo.
Haleluya. Unapoendelea kusikia wimbo kidogo huo kidogo tu, ya kwamba daktari anashindwa kutibu ugonjwa wa moyo na mioyo inauma, si hata mioyo hii ya kawaida tu, si heart diseases ama hypertension, lakini ugonjwa wa moyo, kuumwa na moyo kwa sababu ya mambo magumu.
Moyo unauma. We Mungu we, uonaye siri. We Mungu we, unayeona ndani ya moyo. We Mungu we, uonaye siri. We Mungu we, unayeona ndani ya moyo.
Naomba ya kwamba ukaweze kuchukua muda wako, tupelekane pamoja.
Chunguza moyo, moyo wangu.
Tumeanza leo masaa mazuri, naamini Mungu atatusaidia, mitambo haitutatiza.
Chunguza moyo, moyo wangu.
Tusikize Mungu anataka kutujulisha namna gani.
Moyo,
Basi naomba ya kwamba you can leave your comment there.
moyo,
Just kubaliana na mimi ya kwamba tuko pamoja, ili nijue ya kwamba kuna mtu nazungumza naye.
Mungu wangu we, Mungu wangu.
Tafuta notebook yako, kuwa na kitabu kidogo mahali unaweza chukua na, ama kuna akili jambo na baadaye ulikumbuke baadaye, na itakuwa ni ya baraka.
Daktari wa kweli, Mungu wangu we, Mungu wangu.
Asante sana.
Daktari ameshindwa kutibu tatizo langu, ninakuomba Baba, ninakuomba Mungu, moyo wangu una imani na wewe, Mungu wangu, Mungu wangu.
Ngugi wa Njoroge ameingia kwa mitambo. God bless you. Asante sana Ngugi, you have been supporting hapa kuweza kuwa mahali hapa na kufuatilia. And I know your life will never be the same again. God will teach you something and you become somebody in future in the name of Jesus. Yes, tunaendelea kusubiri kidogo watu waweze kuingia kwa mtambo. Naona wameingia tayari, watu wako tayari, na mwimbaji huyo amesema ya kwamba ni nani anaweza kutibu ugonjwa wa moyo?
Mama umesumbuka sana na tatizo lako, hujapata jibu, moyo unauma.
Tutafanya nini? Kwa sababu mioyo ni migonjwa, moyo ni migonjwa. Tunatembea lakini mioyo imegonjeka na inauma.
Baba umesumbuka sana na tatizo lako, hujapata jibu, moyo unauma.
Na mwimbaji anasema ya kwamba una matatizo yanasababisha umwe na moyo, nani atatibu?
Ndugu umesumbuka sana na tatizo lako, hujapata jibu, moyo unauma.
Haleluya! Moyo unauma kweli,
Pengine ni ndoa ndugu inakusumbua, hujapata jibu, moyo unauma.
moyo inauma.
Pengine ni mume baba anakusumbua, hujapata jibu, moyo unauma.
Oh my God. Na ndiyo leo tunataka kushughulikia mambo ya moyo unaouma. Moyo unauma.
Pengine ni mke baba anakusumbua, hujapata jibu, moyo unauma.
Oh my God. Moyo unaouma na unauma kweli.
Pengine ni matatizo kazini, unapigwa vita, hujapata jibu, moyo unauma. Mwambie Mungu anayeona sirini, mwambie Mungu anayeona ndani ya moyo, mwambie Mungu anayeona sirini. Chunguza moyo, chunguza moyo wangu Bwana, moyo, moyo, wewe Mungu ni daktari wa kweli,
Ni kweli moyo unauma, daktari ndiye pekee anaweza ponya.
wangu we, Mungu wangu. Daktari ameshindwa kutibu tatizo langu, ninakuomba Baba, ninakuomba Mungu, moyo wangu una imani na wewe, Mungu wangu.
Moyo wangu una imani na Mungu. Nataka ukumbuke jana nilizungumza juu ya imani na kuondoa shaka katika maisha yetu, ili Bwana aweze kutukabidhi kile ambacho tumeomba. Na tukaambiwa kwamba ukiwa na mashaka haupokei chochote kwa Mungu.
Nina sababu ya kuja kwako Mungu, nina sababu ya kwako, nina sababu ya kuja kwako Mungu, nina sababu ya kusema kwako.
Ukiwa na shaka, Biblia ituambia jana, mtu wa mashaka ni kama mawimbi, hakuna kitu anapata, lakini ukiwa na imani unapata kile kitu utakachokiomba. Haleluya.
Mwanadamu wanashindwa, lakini wewe haushindwi Baba.
Yeye ashindwi Mungu.
Wanadamu wanachoka, lakini wewe hauchoki. Mwanadamu anadharau,
Karibuni sana. Naona bado washirika wanaongezeka.
Chunguza moyo, chunguza moyo wangu,
Ngugi wa Njoroge ako area, Shiko Kim Umefika, karibu sana dada, welcome on board. God bless you. Welcome, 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 welcome. God bless you so much for supporting this ministry here online. God will bless you so much for coming. Unajua hii haina barrier, hii ni mimi na wewe na Mungu. We communicate here and God blesses you. Kabla tunapoendelea kumaliza huo wimbo, nataka kusema ya kwamba zile jumbe ambazo nimezihubiri tangu makanisa yalifungwa ni jumbe zaidi ya 30 plus. Ziko kwa CK Paul page. Ukienda kwa page yangu CK Paul utapata zile jumbe zote pale na utabarikiwa. Na si hizo peke yake, na si hapo, ukienda pia kwa wall yangu unapata ujumbe haraka haraka. Ukienda kwa Busia Ministers utapata pia, naweka ujumbe wangu pale. Kuna WhatsApp groups kama 5 ambazo zinaweka ujumbe huu. Kuna Facebook groups zaidi ya 5 ikiongozwa na ile ya Uganda kule kutoka kule Mkono, Arise and Shine Ministries, huwa anaweka hizo jumbe pale. Ile group ina watu 400, so zingine zina watu 300, so ujumbe unaenda kwenda na jumbe ziko. So enda kwa group yako kama moja ya hizo, ninaweka ujumbe mahali pale na unabarikiwa. If you are an admin na ungetamani tuweke ujumbe huu, ujumbe ambazo nahubiri kwa group yako, just send that request, nitakuwa nikiweka for free. Bwana Yesu asifiwe sana. Na silipishi chochote, ninataka tu neno la Mungu likufikie kwa usahihi na usikose kupata neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu mtu hataishi kwa mkate tu, mtu ataishi kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Ngogi Njoru, karibu sana. Wewe pia ni mmoja ambaye hajaniwacha, amekuwa nami hapa kabisa kabisa. God bless you mightily for being with me all through, na mimi all through mpaka sasa. Mase Freshia, welcome on board. Karibu sana. God bless you so much. Karibu sana tunapobarikiwa pamoja siku ya leo. Najua mnaendelea kuja, mnaendelea kuacha comments pale na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Mungu ana mpango mzuri. As I always say that whenever God brings people together in any way, he has a purpose. He has something to do unto them. He has something special for them. God has something special for you, and that's why he has given you an opportunity to be there, to have time. It's not easy. There's nothing in the world that is precious like time. Just giving God your 30 minutes, that means a lot before God, and it means a lot also before me, because I feel good where you are with me and you are listening to the word of God. May the Almighty God bless you so much. So we have the next few minutes that we want to listen from the Lord, and I know God will bless us, He will speak to us in the mighty name of Jesus. Sasa niseme hivi, wacha nitumie lugha ya Kiswahili ndio tuweze kushika mpaka wale wa kwetu huko chini. Ndio nimeanzisha group za branch ili niweze kuhakikisha ujumbe umefika kwa branch chini kabisa, kuhakikisha ya kwamba inafika. Na ndio naona siku hizi najaribu kuzungumza Kiswahili sana ili ujumbe ufikie ule mtu wa pale chini na aweze kupata. Na nashangaa na watu wanasikiza kutoka Australia, kuna watu wanasikiza kutoka Uingereza. Lakini sasa tuende hapo kwanza, ujumbe ukija na Kiingereza nitauleta, lakini sasa tuendelee hapo. Karibuni sana, karibu Jesh Kabu, welcome on board. God bless you. Nataka tuingie kwa neno la Mungu, tubarikiwe. Jana tulizungumza juu ya kuondoa shaka katika maombi yetu. Tuondoe shaka ili maombi yetu yasiwe kama wale wanafunzi walikuwa wakiombea Petro afunguliwe, na hata alipofunguliwa hawakuwa wana imani ya kwamba anaweza achiliwa. Hata wakati kijakazi Roda alikuja kuambia kwamba Petro yuko mlangoni, walimwambia wewe una wazimu. Imagine warokole wanaita mwenzao mwenda wazimu, na wao ndio hawafahamu, hawatembei, hawaelewi mambo spiritually. Wanaomba lakini wanashaka, wana wasiwasi. Na nikasema ya kwamba if you pray, pray na faith ya kutosha, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Haleluya. Na leo nataka tusome neno la Bwana, nataka tuzungumze mambo kadha wa kadha, na nataka tuongee, nataka tuzungumzie juu ya kitu kinaitwa rejection. Nataka tuzungumzie kitu kinaitwa rejection, na baadaye nitamalizia nikienda na njia hiyo, sababu kuna kitu nataka kuconnect nacho muda usio mbali ama siku ambazo si nyingi, niweze kukufundisha. Kuna kitu nataka kuelezea baadaye ninapoendelea na mafundisho, lakini kwanza leo nasikia nizungumze juu ya mambo jambo ambalo linaitwa rejection. Rejection ni kitu kinaitwa kukataliwa. Na wacha nikwambie rafiki mpendwa, hakuna kitu kibaya kwa dunia hii kama kukataliwa.
There is nothing bad or evil like one being rejected. And you know, spirit ya rejection inaandamana na watu duniani kote. Roho hii ya rejection, roho ya kukataliwa, roho ya kujikuta ya kwamba umekataliwa na mume wako, umekataliwa na mke wako, umekataliwa na wazazi wako, umekataliwa na marafiki, umekataliwa na majirani, wale mnaishi nao kwa landi wamekukataa. Roho ya kukataliwa is an evil spirit, but today we should learn how to do away with it because it is a spirit, ni roho na ni roho chafu sana, roho ya kukataliwa. Hata unataka kwenda ng'ambo, ukifika pale wakikuangalia sura unanyimwa visa. Unataka kwenda kwa ofisi unakosa kibali. Roho ya kukataliwa upande ule wa kinyume ni ya kwamba wewe hauna kibali, kibali kinakukosa katika maisha yako na unakuwa hauna kibali. Unashangaa kuna mahali unaenda, unaenda mahali mumekuja mkiwa watu tano, mko kwa laini mmoja, viketi viko pale viwili, wanachukua watu wawili, wewe wanawacha wewe hapo. Vinaletwa vingine vinaletwa vinakaa hapo na hakuna mtu anakalia mpaka mtu mwingine akuje akalie kile kiti, na wewe ulikuwa pale tu. Spirit of rejection ni pepo na lazima tuikemee siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sikia, rejection inakamataga mtu, unaona kwamba mumepanga laini na sahani, mwenda kupewa mulo, munapanga laini, umeshinda kwa harusi ama kwa mazishi, umepanga laini, unapofika tu kwa yule wa kupakua anasema chakula kimeisha, na umepanga laini. Roho ya kukataliwa ikikuandama, inakuandama kwako, inakuandama barabarani, inakuandama kazini, inakuandama kwa boma. Is an evil spirit. Wacha nisome katika Mambo ya Nyakati sura ya 4 na mstari wa 9, inasema hivi: naye Yabeshi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabeshi, akasema, kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabeshi akamlingana Mungu, Mungu wa Israeli, akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamulilia akamjalia hayo aliyoyaomba. Wacha nirudie tena. Naye Yabeshi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabeshi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Shika kama hali hapo. Unajua kuna watu ambao walipozaliwa mambo ya shida yao ilianzia pale, mengine ilianzia wakati wakiwa bado wako kwa tumbo za mama zao. Mama alilaani, mama hata alijaribu kucommit suicide kwa sababu ya mimba hiyo hakuipenda. Kuna mama alijaribu akasema, huyu mtoto nitatoa. By the way, wale ambao hutoa mimba, natakwambia ni hatari. Oh, wajameni, ni wakati utaomba Mungu akusamehe kama ushawahi fanya hivyo, sababu life begins at conception. Ni kwa sababu ndani ya tumbo, wakati mtoto yule ako ndani ya tumbo, ni mtu kama wewe, na unapoangusha zile dawa tembe zinapoanguka kwa tumbo zinaguruma kama maguruneti na mabomu, na mtoto analia, mami, mama unaniua, my mom you are killing me, why are you dropping these bombs, bomb. Unajua kwa ile kitoto kijitoto kile, that fetus ni kama mabomu, ni kama maguruneti zinaanguka pa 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 pa, na mtoto analia, mama unaniua. Wacha nikwambie ni hatari, lakini ukiokoka unaweza omba msamaha na Mungu akusamehe na usirudie yale makosa. Nataka kusema ya kwamba huyu Yabesi mama yake alimzaa kwa huzuni, mama yake alimzaa kwa huzuni, na hivyo huyu jamaa alikuja akagundua, kama vile wengi wetu tulizaliwa na shida, aliyekudunga mimba hakutaka huyo mtoto, hakutaka, hataki wewe, hataki yule mimba, hakutaki wewe. Umekasirika, umekaa na mimba ile, lakini umekasirika right from birth. Hata ukizaa yule mtoto utazaa mtoto wa aina yake. Mungu asipokusaidia uombe msamaha, Mungu nisamehe, nilikasirika. Breed ile itatoka, itaiga wewe makasiriko yako, tabu yako, ubaya wako, mauaji yale uliowazia yeye yanaingia ndani yake, sababu mtoto anarithi. Neno ndilo linasema katika Ezekieli ya 16 ya kwamba nilipozaliwa Ile connection yangu na mama yangu haikukatwa, kile kitovu hakikukatwa. Sikuona mtu akunihurumia. Wacha niwachane na hiyo kwanza, nirudi hapa niseme rejection ni kitu kibaya, na ukigundua you are rejected, there are some things to do. Hallelujah. God is not leaving us there. You were born and you were rejected, but there is hope. Bado kuna matumaini. Hata kama ulikataliwa, kuna watu walikataliwa na ndugu zao wakawakataa. Kuna wale wamekataliwa na wazazi wao. Kuna yule mtu amekataliwa na mume wake, kuna yule amekataliwa na mke wake, kumkataa kabisa. Kuna watoto ambao wamekataa wazazi wao. Nataka kuambia hayo mambo yanaletwa na mambo mawili. One, yanaweza letwa na ibilisi. Two, yanaweza letwa na generational curses. Hello. Kwa sababu Mungu anasema nitabariki uzao moja, mbili, tatu, nne, nitawaachia baraka, na ninaweza laani, ninaweza wachilia laana hii wafikie one, kizazi moja, kizazi kiwili, kizazi cha tatu na hata cha nne. Roho ya kukataliwa ni hatari kubwa, lakini maandiko inasema Yabezi alipogundua hiyo, alipogundua ya kwamba yeye ni upande wa kukataliwa, maandiko inasema alimlingana Mungu wa mbinguni, akatafuta uso wa Mungu, akaweka maombi haya mbele za Mungu. Blessed be the name of the Lord. Biblia inasema akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Sisema amekanusha yale yaliyosemwa, yale mama yake alifanya pale juu. Sababu mama yake alimzaa kwa huzuni. Haijatuambia alizaliwa namna gani, lakini alizaliwa kwa huzuni, huzuni nyingi. Na basi maisha yake yalikuwa ya shida, yalikuwa ya tabu, yalikuwa ya matatizo, lakini akaamua nitaenda kwa Mungu sasa, kimbilio la pekee. Hata kama ulilaaniwa na wazazi wa ile generational curses, mababu wa mababu, kwa sababu yawezekana kile unasumbukana nacho leo si kutokana na wewe, si kutokana na baba yako, ni kutokana na babu yako. Na utaniambia damu ya Yesu iko, nitakwambia iko, lakini I know this generational curses are there. Na ndio Biblia inasema nitabariki kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne wanaonipenda. Nitaachilia hii laana kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. By the way, sikiza, kuna dhambi zingine unazifanya leo zilianzishwa na babu yako ama babu ya babu yako, na leo unajikuta wewe ulikuwa wewe hujajipanga kuwa mlevi, lakini unalewa tu, haujaelewa ni nini. Unajikuta upendi ukahaba, lakini unajikuta umeingia kwa mitego. Unajikuta ya kwamba ndoa haitaki kusimama, ndoa haikubali, imekataa. Si ya dada yako, si ya mama yako, si ya nyanya yako, hakuna ishawahi kusimama, na wewe uko pale sasa. Lakini you can change that trend like Jabez in the name of Jesus. You can change it even now. Hiyo trend ya rejection, hiyo trend ya shida unaweza kuibadilisha. Mimi nakwambia kwamba ndani ya Yesu Kristo, wewe sio nyanya yako, wewe sio mama yako, wewe sio babu yako, wewe ni wewe mwenyewe. You are not a duplicate of anybody. You are a you and you original. Hallelujah. Kama mimi ni wewe ningesema amen. Ndio, wewe ni wewe. Take time like Jabez. Sema ya kwamba nimegundua, sikuwa nimejua, lakini sasa nimejua hizi mashida zote ambazo nakabiliana nazo, babu yangu wa babu wa babu alisababisha mambo fulani. Kuna watu ambao babu zao waliua watu, na hiyo damu bado inalia mbele za Mungu na ina affect maisha yako hata leo. What do I tell you today? You can change that situation in the mighty name of Jesus. By the way, sikiliza, wewe ni msomaji wa Biblia, kumbuka vile Abraham alifanya. Kuna wakati alienda Misri na akasema ya kwamba mkewe si mke wake, akasema huyu si bibi yangu, na mfalme yule karibu amtwae. Baadaye unakuja kuta kijana yake Isaac akirudia dhambi ile ile ile, mkewe anapochukuliwa na anasema huyu si mke wangu, ile ile to the same thing. Mpaka ule mfalme akasema, mbona unataka kutukosea? Unatuambia huyu si mke wako na ni mkeo. Dhambi iliyofanywa na Abrahamu, Isaka aliirudia. Soma maandiko vizuri. Alienda akaona ili ajiokoe, kwa sababu Sara alikuwa maridadi sana. Akasema hapana, huyu nitasema si mke wangu, ni dadangu. Na mfalme alipomwangalia hivi akaona madamu moja maridadi, anataka kumtoa awe mke wake. Akakuja kugundua ya kwamba kumbe ni mke wa Abrahamu.
Abrahamu anataka tu ugali. Sikiza, Isaac naye alienda, kulikuwa na njaa, na akasema mkewe Rebeka si wake ili ajiokoe, na mfalme karibu amchukue. Unaona, dhambi moja inarudiwa na baba na mtoto. Unafikiriaje hapo? Ni kumaanisha ya kwamba there are generational curses, there are sins that follows one family. It is a trend. Kuna kitu kinafanyika kwenyu, unaangalia babu yako alikuwa nayo, baba yako ako nayo, kimekukamata. Unless ugundue, umlingane Mungu wa mbingu, umwambie Bwana, laiti Bwana sasa ungenikumbuka binafsi, laiti Bwana ungenikumbuka, unibadilishie jozi, unibadilishie kutoka kwa hii tabu, nataka kutoka kwa hii madharau, nataka kutoka kwa hii rejection, katika jina la Yesu Kristo. Rejection ikikuandama, hata unafungua duka watu wanapita wanaenda kwa hiyo ingine. Una roho ya kukataliwa, inaingiza mpaka roho ya vitu vyako kukataliwa. Is an evil spirit. Na nimekuambia unapanga laini ya chakula na sahani, lakini unafika mahali wanapakulia, wanakuambia oh, samahani, chakula kimeisha. Unapeleka application yako, kufika pale naambiwa oh, no, pole sana, ndio zimefika, tulitaka hizo peke yake. Unashangaa ni nini? Umechelewa na gari, umekimbia mbio, unataka kuingia kwa gari, unaambiwa oh, pole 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 wajameni, imejana ndio ya mwisho, utalala nje. Roho ya kukataliwa ni roho mbaya, lazima uikemee, itoke kwa maisha yako, isikuandame katika jina la Yesu Kristo. Is an evil spirit. Ingawa Mungu wahurumia wengine, tunaishi kwa rehema za Mungu ambazo walisema ya kwamba ni mpya kila asubuhi. Nataka kusoma juu ya mama moja hapa aliyekuwa amekataliwa, lakini Mungu alimhurumia. Sijui kama unaishi kwa huruma za Mungu kama huyu dada. Mwanzo 29 na ubeti wa 31. Biblia inasema ya kwamba Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akamfungua tumbo, bali Raheli alikuwa hazai. Sikiza, hawa ni wadada wawili walioolewa na mtu mmoja anaitwa Yakobo. Kumbuka Yakobo alimtaka Raheli, lakini akapewa Lea, lakini roho yake ilimchukia. Roho ya Yakobo ilichukia Lea sana, hakumpenda. She suffered a spirit of rejection kwa familia, lakini kuna Mungu aliyemkumbuka. Maandiko inasema oh, Mungu. Lakini Lea hakupendwa, naye akamfungua Bwana. Yani Bwana aliona hii ni Mungu ameangalia tu, huruma za Mungu hapa ndio rehema za Mungu. Mungu aliangalia tu akaona na kweli huyu madamu hapendwi, akamfungua tumbo, akaanza kupata watoto, na mwenzake hakuendelea kupata watoto. Ni kwa hiyo, ni kwa rehema za Mungu. Kuna wale tunaishi tu kwa rehema za Mungu, lakini kuna wale wanaamua wanasema, I'll fight for it, I'll pray for it, I'll ask for it. Hello. Huyu alikumbukwa. Ukisahaulika wewe umesahaulika. Lakini nataka kukuambia namna gani kukataliwa hakujaanza leo. Wacha nisome neno lingine mahali, sababu sikia tu kusoma neno leo. Spirit of rejection. Wapendwa, mnapanga laini kupewa misaada hata leo kule Kibera na kwingine, lakini ukifika kwa laini unaambiwa kimeisha na watoto wako njaa nyumbani. Ni roho ya kukataliwa, lazima uikemee, lazima uipinge, kama vile alivyofanya Jabez. Jabez aliamua hapana, hii sitakaa nayo, hii tabu sitakaa nayo. Ndio nakwambia wewe si baba yako, wewe si nyanya yako. Yawezekana kwenyu hakukuwa na redio, hakukuwa na TV. Wewe sema kwetu hatupatagi. No. Yawezekana kwenyu hata baiskeli haijawahi ingia, na tuko 21st century. Lakini sema hapana, I change this trend. Hii imekuwa sasa ni laana. Inakuwa sasa ninakataliwa, kila kitu kinanikataa. Unakataliwa mpaka na pesa. Ona zinatoroka. Mifugo kwako inakukataa. Spirit of rejection. Nakwambia mpendwa, ni hatari. Na hii utajionea tu mwenyewe. Hii inaonekana waziwazi. Nimekupa mifano michache tu. Unaona hiki kinafanyika, unaona nilikuwa kwa laini kabisa. Nilikuwa nipate hiki. Lakini sasa imekataliwa. Wewe ulikuwa unataka pesa kwa bank. Umeng'ang'ana, umefanya kila kitu, ikifika pale wanasema hapana, ongeza miezi mingine 6. Imekataliwa.
You see, hiyo roho inakuandama. Hii roho ambayo unakuta ya kwamba mama yako hakuolewa, nyanya yako hakuolewa, wewe pia hujaolewa, dada zako wote hawajaolewa. Fikiri, si eti ya kwamba huwezi oleka, unaweza oleka na udumu na kwa ndoa vizuri the rest of your life, lakini angalia kama Jabez useme enough is enough. Sitaishi kwa hii shida, sitaishi kwa hii laana ya ukoo, nitajikomboa kama vile Jabez. Nitaenda kwa Bwana nimjulishe ukweli wangu wote, kile ninaona kinanisumbua. Na maandiko inasema ya kwamba pale kwenye Ezekiel, yeye alikuwa connected, yule jamaa alikuwa alipozaliwa alikuwa connected, kuna ile mshikamano wa kiukoo. Na ndio unaona saa hizi nilipokuwa mgonjwa juzi mwezi wa 10 wote nilikuwa Eldoret Moi Referral the whole month, nilikuwa nimelala hivi nimeinua kichwa juu, siwezi geuka. Nilipoanza kupona nilikuja nikashikwa na magonjwa ambayo hata sikuwa nayo, na hata leo tangu nilitoka Eldoret sijawahi meza tembe hata moja. Lakini mwezi mzima almost 3 weeks niliambiwa niko diabetic, nikapewa sindano, na tangu nilitoka mwezi wa 11 sijawahi meza hata tembe, na nikipimwa sina, iko 7, hakuna. Glory be to God. Nilikuwa naulizwa maswali, je, kwenyu kuna mtu wa mgonjwa wa hii sukari? Hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama mgonjwa hayo yako kwa baba zako yanakuandama. Kwa nini waliniuliza swali hilo mara kadha wa kadha? Je, kuna mtu wenyu ambaye anakuaga na ugonjwa hii kwenyu? Nikasema hamna, sijawahi sikia mimi kwetu kwa familia yetu. Baba yangu ako miaka 80 na kitu, lakini sijasikia. Mababa, mandugu zake sijasikia. Kwa familia yetu sijasikia. Na hata sasa hii ukienda kama ukianguka wanakuza kwa kifafa hiki, kuna mtu wenyu ashai kuwa mgonjwa wa kifafa? Kama yuko unaweza pata. Na mimi nikasema hapana, mimi kwetu hakuna mtu wa sukari, na hata chumvi na kitunguu hakuna. Kuna shindo katika jina la Yesu. And from then to date I've never taken even a pill. Na ikipimwa iko normal, but it was an attack from the devil. Shetani alipojaribu kuniua na ajali akashindwa. Alishindwa. Ndio mimi huyu hapa nahubiri. Aliposhindwa alijaribu kuleta diabetes bila from nowhere. Kupimwa iko 38, sukari 38. I thank God leo inakuwaga 7 huko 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 chini. Na sikunywi dawa. Don't take any medication. No. Hallelujah. Kwa nini kwanza nilikuwa hapa kwa swali, wanauliza kwenyu kuna mtu wa magonjwa kama yale? So there are things that we tap kutoka huko juu yakikuja, haya yanatuandama. Sikuwa tayari kusoma neno hili, lakini sasa nitalisoma tu tafadhali. Wacha nilisome tu kwanza, ndio nisome lile ambalo nilikuwa nataka kusoma. Katika kitabu cha Maombolezo. Maombolezo yameandikwa na Yeremia. So unapita kitabu cha Yeremia tu na unaingia kwa Maombolezo. Maombolezo sura ni ya 5 na mstari wake ni mdogo wa 7. Biblia inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Haya, kama Biblia hiyo yenye nasoma hapo ingekuwa yangu ninge underline that. Baba zetu. Sasa sikia, sasa si ile ya kufikiri ya kwamba nina quote tu nasema tu kwa Bible, ndio hiyo. Maombolezo, Lamentation chapter 5 verse 7 inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. So si ya kwamba wako hata hawako. Hey. Na sisi tumeyachukua maovu yao. Get me? Hiyo haukujua, sikia leo. Kuna maovu ya babu zako umeyachukua. Maandiko inasema ya kwamba baba zetu pia walitenda dhambi.
Na hawako, walitoka duniani, lakini dhambi zao, maovu yao yanatutatiza leo, yanatusumbua leo. Unashangaa babu yako yaweza kuwa alinyonga mtu, roho hiyo ya kunyonga inaingia kwenyu, na ndipo ukikasirika unatafuta kamba ama unataka kutafuta dawa umeze ufe, sababu ile spirit, ile roho ya maovu yaliyotendwa kule mbele yanakuandama. You have a job to do, you have work to do to redeem yourself like Jabez. Hallelujah. Una kazi ya kufanya mpendwa. Ni kweli tumeona Mungu ana rehema zake kama zile alimrehemu Lea. Mungu ndiye aliona na akamrehemu. Lakini una kazi ya kufanya. Najua nimekuambia. Hey. Siku moja nitahubiri hapa kuhusu majina. Ili ujue majina pia yana shida, kwa sababu ule mtu umeitwa jina lake laweza kukusumbua hata sasa. Unachukua shida zake zote unabeba majina. Hata nasema siku hizi kuna watu wanaita watoto precious. Hiyo purity, yani some names better that, because there are things hidden in those names. Kinatajwa kitu sasa, tuseme kama saa hii tuseme uitwe Kaja, Kaja, spirit ya kukaa nje inakukamata, inakushika usipo rebuke that spirit. Ni roho. Uitwe Mreu, you become a drunkard bila kutaka, spirit ile inakufuata. Wa ng'ombe, unakuwa na spirit ile ya cow. Morodhi, you become like a lion. Hata ukiangaliwa na watu wanakuogopa. Sio wewe, jina ina shida zake. Acha niwachane na hiyo ya majina, siku nyingine tutaongea juu ya majina, uone the power in names. But for now, I'm talking about the spirit of rejection. And the Bible says our fathers sinned and we are carrying their sins now. Majaribu yale wametuletea ni ya kwamba tunalipia kile walichokifanya. Wale wazazi wetu wengine, they fought for the freedom, and some of them didn't know about being born again. So they shed blood. The blood is crying even today. No, they were doing a good job. They were freedom fighters. But blood speaks. Walishirikiana wakiwa vijana, wakagonga mtu, zamani hakukuwa na sheria nyingi, akafa. That blood is following you. Damu ya Abel ilinena, ikaongea mbele za Mungu, akasikia, akasema, wewe mbona namuua ndugu yako, umemuua kwa nini? Na damu yake inanililia. I say there are curses, there are things that are following us. Oh, sikuwa nataka kwenda kwa curses sana. Wacha nirudi kwa rejection. Kuna mambo yanatufuata leo yalifanywa kitambo, lakini nilikuwa nataka kusoma neno hili kwenye kitabu cha Waamuzi kwanza, ndio tutamatishe, nisiende kabla sijalisoma. Na hii imekamata watu wengi. Waamuzi 11 mstari wa kwanza. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Sikia, Gileadi huyu jamaa Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba. Una imagine huyu ndugu alizaliwa na malaya. Wacha nitumie terminology. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi alimzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha wakamwambia, wewe hautarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu Baradhuri wakaenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni walipopigana na Israeli, ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huko Yeftha katika ile nchi ya Tobu, wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu. Mstari wa 9, basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejesha kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, wewe yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Nataka kusema ya kwamba kuna watu wamezaliwa, wewe si wa kwanza. Kuna ndugu mmoja huyu anaitwa Jeftha, alizaliwa na mwanamke kahaba, na baadaye huyu mwanamke alipozaa huyu akaenda akaolewa mahali, akazaa wana wengine, na ikafika mahali ya kwamba wale vijana wengine wakamwangalia Yeftha wakamwambia, wewe hautarithi hapa, chomoka. Ninazungumzia watu wengi ambao wamefukuzwa na wale ndugu zao kwa sababu ya eka moja ama kwa sababu ya nusu eka ama sababu ya ploti, wamefukuza ndugu yao atoke. Ni roho mbaya ya kukataa wenzako. Ninazungumzia wale ambao wanatumika na ibilisi kukataa ndugu zao, kukataa dada zao, kukataa watu ya jamii yao na kuwafukuza kwa sababu ya mashamba, na shamba yenyewe ni kuota, na hata utakapokufa utazikwa kwa 6 by 3, na hata wewe hautakaa na hiyo shamba sana, kwa sababu hivi karibuni uliowanyang'anya watabaki wakiishi na wewe utakufa usipotubu. Nataka kusema roho ya kukataliwa haijaanza sasa. Yeftha alikataliwa, he was rejected. Yes, she was born na huyu prostitute, na kweli, lakini haikuwa na haja, haikuwa haki wao kumkataa. Lakini nataka kukwambia wanaokukataa leo, kesho watakutafuta. Sema amen. Glory be to God. Walirudi wakavamiwa na Waamoni, wakajua hatuwezi pata msaada mwingine. Kumbe huyo jamaa alienda akajiunga na magenge yake, wakamwendea ndugu yao, wakamwambia we surrender now. Waliokufukuza wanakukujia katika jina la Yesu Kristo. They are coming now for you in the name of Jesus. They are coming for you in the name of Jesus. They are coming for you in the name of Jesus. Those who rejected you, they are now coming. They rejected Jephthah. Walimkataa Yafethi. Sasa wamemwendea wakamwambia, tafadhali, tafadhali tusihesabie za kale. Kukataliwa, ukikataliwa, sina time ya kuzungumza juu ya Yusufu alipokataliwa na ndugu zake, wakamsumbua, wakamchukua, wakamtupa kwa shimo. Kutoka kwa shimo akawekwa kwa prison, kutoka kwa prison akaingia kwa palace. Haleluya! Napenda kuhubiri hiyo juu ya the 4 P's, 4P in the life of Joseph. From the pit, hiyo ni P ya kwanza. To Potiphar's house, hiyo ni P ya pili. To the prison, hiyo ni P ya tatu. To the palace, hiyo ni P ya nne. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Walimkataa, wakamtupa, wakamuuza, akaenda gerezani, lakini at the end of the day God remembered the integrity of this person. Integrity ya Yusufu ilikuwa sambamba. Huyu naye Yeftha aliamua, hapana, sitalipiza kisasi, sitaua ndugu zangu. What I will do, nitachomoka hapa mimi niende tu mahali nitaenda. Kuna watu ambao wanaishi mbali, si kwa sababu walipenda, lakini walisukumwa na jamii, walisukumwa na familia. Kuna wale wanafanya kazi majumba ya watu, hawakutaka kuwa maids, lakini wamesukumwa, wamekataliwa. Leo hii wanafanya kazi hiyo. I tell you, God is coming for you. Mungu anakuja kukumbuka hapo. Fanya kama Jabesi, mwambie Bwana unikumbuke. Weka integrity kama Joseph and God will remember you in the name of Jesus. Huyu Jabesi huyu nani? Yeftha alitoroshwa na ndugu zake kwa sababu ya shamba. Wewe unatishatishwa hapo nini? Shamba. Hata sisi tulinyang'anywa yetu huko Murang'a, ilienda eka 10 na kadhaa zikaenda, na wale walizozichukua hawapo leo. Ule aliyeichukua akapigwa na stroke, tumemzika miaka mingi imepita. Wale aliwacha mpaka leo wasipotubu. Let me speak to you my cousins, msipotubu hakuna kitu chenyu kinasimama because you sinned. Na tumesema laana inafuata jamii ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Baraka zinafuata 1, 2, 3, 4 generations. And I have told you The Bible says in the book of Lamentations, our father, wa baba zetu walifanya dhambi na hawako, they are no longer there, lakini tunasumbuliwa na hiyo dhambi yao. Halo, sikia, integrity yako ni ya maana. Joseph's integrity ilisimama na yeye ndani ya shimo, ikasimama na yeye mbele ya mke wa Potifa, ikasimama na yeye kwa jela. Yani kibali chako, ukiwa na kibali, kila mahali ni kibali, kila mahali ni kibali, kila mahali ni kibali. In the mighty name of Jesus, if you have the favor of the Lord, you don't have the spirit of rejection, and the spirit of rejection will never, never, never demote you, will never bring you down in the mighty name of Jesus. Yafeth huyu alitemwa na ndugu zake. Ndugu, umetemwa, usiue mtu. Unajua ukitemwa watu wengine wanachukua mapanga, hata mimi nitamada mtu hapa, mimi nitaua mtu hata nyinyi mtakufa, nitawapambana na nyinyi, hata nyinyi mtaamka. No, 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 no. Aliamua hapana, wacha nijitenge. For sake of peace, wacha nijitenge. I am telling you, walikufukuza, walibaki na samba. Wewe umekuja huku mbali, Mungu atakubariki huko, wanakuja kuomba nguo na chakula kwako, na utaona. Don't fight for yourself because God will stand with you. Kama wewe ni mwaminifu na mtakatifu, usipigane na wao. Kuna watu wengi tuliimba tukasema ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mioyo, watu ni wagonjwa wa mioyo. Hey. Na tukasema daktari ameshindwa kuponya ugonjwa wa moyo. Watu ni wagonjwa mioyo. Na ndio nasema ya kwamba roho hii ya kukataliwa ni mbaya. Ndio wewe umekaa kazini, no promotion. Wanakuja watu nyuma yako wanapromotiwa, unashangaa na kwani mimi ni kitu gani sina? Kitu gani siwezi fanya? Ni roho ya kukataliwa. Kama Genesis in the name of Jesus. Sema umeipinga kama vile Jabez, omba, nimeomba Mungu, laiti ungelinikumbuka Baba.
Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? Moyo unauma.
Ombi la Jabez, laiti Mungu ungenikumbuka, uniondolee hii roho ya kuzaliwa kwa huzuni.
Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo unauma?
Moyo una mashaka. Hey, I tell you,
Ni nani anaweza kuona maumivu ya moyo?
ufanye kama vile Yabesi,
Moyo unauma.
hata wewe pia ufanye kama vile pia Yeftha.
Daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo.
Wamekunyang'anya ndio, lakini usitafute bunduki ukawaue.
Daktari ameshindwa kuona maumivu ya moyo.
Hapana. Mahali utaenda watakuja kuomba msaada kwako, wanakuja kuomba manguo kwako, wanakuja kuomba hifadhi kwako,
Daktari ameshindwa kutibu maumivu ya moyo. Moyo unauma. We Mungu we, uonaye siri.
sababu uko na favor ya Mungu.
We Mungu we, unayeona ndani ya moyo.
Ukiwa na favor ya Mungu, the spirit of rejection is totally defeated in the name of Jesus.
We Mungu we, unaye siri. We Mungu unayeona ndani
Hakuna kitu kibaya kama kugundua ya kwamba umechukiwa, kama kujua ya kwamba umedharauliwa.
moyo wangu,
Roho ya kukataliwa ni mbaya,
za moyo, moyo wangu, moyo,
na nimetoa mfano mara nyingi. Ikikuingia, unakimbilia matatu kufika pale imejaa na ndio ya mwisho kwenda kwenyu, unalala nje.
moyo, moyo, chunguza moyo, Mungu wangu,
Unapanga laini ya chakula, watu ni wengi, umepanga laini, umechoka for 30 minutes kufika pale nakwambia, oh, samahani, hata supu hakuna.
Mungu wangu we,
Just note there is a problem somewhere. Fanya kama Jabez, mwambie Bwana, nimekataa hii roho.
daktari ameshindwa kutibu tatizo la, ninakuomba Baba,
Mume unaye, lakini mume yule ni kama si wako.
moyo wangu una imani na wewe.
Alikuoa akiona malaika, sasa hii anaona kama wewe ni gunia ya makaa yenye haina kitu. Chunguza familia yenu iko namna gani, chunguza ukoo wenu uko namna gani, utaona divorce zilikuwa kiwango kipi. Angalia dada zako wakubwa, angalia kwa boma yenu. We can change the trend like Jabez.
Sana na tatizo lako,
Tuseme hatutaishi tena katika roho hii ya kukataliwa.
moyo unauma.
I'll not live in this spirit of rejection in the mighty name of Jesus. Glory be to the name of the Most High.
Moyo unauma
God will rescue us from this pain.
sana na tatizo,
Unakuta babu yako alikuwa maskini, baba yako ni maskini, wewe ni maskini, watoto wako ni maskini, wamerarukiwa mpaka akili.
hujapata moyo unauma, kusumbua,
Mungu atupatie favor. Asante Liz Kiburi. Sema tuombe. Let's pray for God's favor. Amen. Hallelujah. Yes. Tuombe kwa favor ya Mungu.
Pengine
Tuombe kama vile Jabez. Na nimekusomea mifano kadhaa. Kitambo tugoje kama Lea Mungu atukumbuke, tuwe tumeomba.
Pengine ni
Huyu Jafethi aliamua siui mtu, nitahepa, wacha nikae tu kando.
Hujapata jibu.
Sisi wengine ukinyang'anywa basi unachukua panga, unataka kuua, unaingia pia kwa laana na unaingiza watoto wako kwa laana. Nimekuambia damu huwa inazungumza. Ni vizuri kuangalia kama kwa familia yenu kuna watu huwa wanajinyonga, upinge hiyo roho.
Anayeona siri.
Uangalie kama kuna watu kwenyu ambao wenda wazimu, uangalie kama wako huko mbele, pinga hiyo spirit. Uangalie kama kuna watu wa diabetes, omba isikupate. Kama kuna watu wa hypertension, omba isikupate. Kama kuna watu wa kifafa, omba isikupate. Kama kuna watu waliuawa kwa jamii yenu, kuna watu walikuwa warogi. You know, civilization imekuja majuzi, mababu zetu waliamini kwa miungu.
Ninakuomba Mungu,
Haujui kama walichangiana kwa kijiji kuua mtu kwa uchawi.
Mungu wangu,
Maybe you come from that blood lineage. Bao kulikuwa na mchawi moja ambaye alikuwa familia yenu, alikuwa anaroga watu, sio wewe. Lakini maandiko yanasema baba zetu, Maombolezo sura ya 5 ubeti wa 7-8, baba zetu
ya kuja kwako Mungu,
walitenda dhambi na hawako, lakini twabeba dhambi zao sasa. Bwana uturehemu. We pray for God's mercy and God's favor in the mighty name of Jesus.
Ya kusema kwa
Mioyo inauma,
mwanadamu wanashindwa, lakini wewe haushindwi.
Mioyo ina shida, watu wako na tabu.
Wanachoka, lakini wewe
Maybe you are not living your life today.
Mwanadamu wanalala, lakini
Uko miaka 30 haujawahi ishi maisha yako.
Chunguza moyo.
You are 45 hujawahi ishi maisha yako. You are 55 hujawahi ishi maisha yako.
Sababu ya kuja kwako,
You are 60 hujawahi ishi maisha yako. It's just about to pass on.
Ya kusema kwa
You need to live your life.
mwanadamu wanashindwa, lakini wewe haushindwi Baba.
Hey, you'll agree with me.
Mwanadamu wanachoka,
There are things that follows us. Na nikakwambia kuna kitu kiaweza kuwa kilifanywa kitambo and sin continue repeating itself in families.
Bwana.
Na nikakwambia Abrahamu alidanganya kwamba Sara si mkewe yake. Ilipopita kijana yake Isaka akakuja akamkana Rebeka, akasema huyu si mke wangu, ili ajiponye apewe chakula. Na unakumbuka baadaye hapo Mungu alikuja akamsaidia huyu jamaa.
Shindwa kutibu
Njaa ilikuwa inataka kusababisha auze mkewe, lakini alikuja akapanda wakati wa njaa akafuna mara 100 wakati wa ukame. Nataka kusema namna gani? Mambo mioyo inasababisha mioyo yetu inauma. Dada, hakuna kitu kibaya kama roho ya kukataliwa. Kukataliwa na wazazi. Uko pale unafanya kazi ya house girl, tunasema mbochi, haukutaka, ulikataliwa. We can reverse that in the name of Jesus. It is reversible. Jabez did it. So it is reversible. Umejikuta wewe unafanya kazi ile haukupanga, haukufikiri. Tunaweza badilisha katika jina la Yesu Kristo. We can reverse it in the mighty name of Jesus. Wajamii, nataka tuweze kuomba. Nataka tuweze kuomba. Sababu muda nao hauturuhusu. Tuombe kwanza kwa sababu ya wale hawajaokoka waokoke. Lydia Muyoka, welcome. Asante kwa sababu ya kuja. Ubarikiwe sana. Nataka useme na nyuma yangu alafu nikuombee uokoke na ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi, uniokoe, unifanye kiumbe kipya. Nakataa shetani na tabia zake zote. Nimeokoka leo, uniokoe na umenibadilishe. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea huyo mtazamaji ama msikilizaji ya kwamba Bwana ungelimkumbuka, muokoe, badilisha maisha yake kuanzia leo, he becomes a new creation. Kila laana za ukoo hazitamfuata tena katika jina la Yesu Kristo. Spirit of rejection inaondolewa kwake in the mighty name of Jesus. I thank you Lord for saving that person in the mighty name of Jesus. Nataka tuombee wagonjwa tukiendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea kila wagonjwa mahali popote walipo, uwaponye. Wale wana magonjwa ya miili, Hata ugonjwa wa moyo Baba uwaponye in the mighty name of Jesus. Asante Baba Mungu mtakatifu. Tizama huyo dada ambaye anasuffer spirit of rejection. Saa hii ninamuombea Baba, ukampe favor yako in the mighty name of Jesus. Tazama huyo ndugu ambaye anatembelea kwa spirit of rejection. Saa hii mpatie favor yako in the mighty name of Jesus. Kuna huyo kijana msichana ambaye amekataliwa, amekataliwa hata saizi amevunjika moyo, karibu aende kujinyonga, hata jinyonga sasa, sababu Baba unamkumbuka, you are remembering her. That spirit of rejection, let it die in our lives in the mighty name of Jesus. Let it die in the name of Jesus in our lives in the mighty name of Jesus. Let it die. Spirit of rejection, kufa sasa. Spirit of rejection, shindwa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Baba, we shall walk shoulder high, for we have your favor like Joseph, and will stand with integrity in the mighty name of Jesus. Asante Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru sababu ya favor yako. Tukiwa katika hali ya maombi, nataka tuombe ya kwamba Mungu akumbuke jamii ambazo ziko kwa lockdown, akumbuke watu ambao wako kwa shida wakati huu mzito. Baba, kumbuka wale watu wako kwa shida, wale wako kwa matatizo, wale wamefungua kwa lockdown kwa sababu ya COVID-19. Baba, ninaomba zima hii COVID-19 katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umenisikia. Ninaomba kwa sababu ya watu wa Kenya na watu ya Uganda, watu ya East Africa, watu wa Afrika, watu walioko diaspora, Uingereza, Amerika, Far East. Baba, uwalinde, uwafunike na damu ya mwanao. Asante kwa sababu utawalinda. In Jesus' mighty name, I do believe and pray. Amen. Amen. Nataka tu useme amen, halafu nikushukuru sana sababu ya nyinyi wote kuja hapa, Caro Websi, Njoroge, Liz Kiburi, Lydia Muyoka na wengine wengi ambao wamepita hapa na bado sijawasoma. Kama uliandika comment ama ulifanya chochote, I will respond because umefanya jambo la maana kuweza kusikiliza mahubiri. Tunataka kumuomba Mungu, tumuombe Mungu. Tutaendelea kumuomba ya kwamba atuondolee hii roho ya rejection. Tusiishi maisha ya wengine, lakini tuishi maisha yetu. Asante Hana Kadhambi, amesema Bwana nisaidie kuishi maisha yangu. Yes, ishi maisha yako na uende usome Biblia vizuri. Write these things down. Andika chini, enda soma Maombolezo 5 hiyo 7 8, uone ya kwamba baba zetu walifanya dhambi, tunakufa dhambi zao sasa. Sio sisi, ni wao, lakini inatu affect. Mungu atusaidie sana. Asante Gogo wa Njoroge, naona bado huko area haujatoroka. Welcome. Nataka kusema namna gani utanisaidia kushare ujumbe huu. Just share it. Kuna mtu wako mahali utamuokoa, alitaka kujinyonga, hakujua siri, akimuomba Mungu ya kwamba Mungu atamkumbuka na ambadilishie hali kama vile Jabez. Utakapomtumia ujumbe huu, akiusikiliza atajua kumbe si yeye peke yake. Kuna mtu alifukuzwa na ndugu zake kwa boma na tayari anafikiri kununua bunduki aende akawaue ama kuwawekea uchawi ama urogi ili wakufe. Hata waua, sababu atasikia kwamba kumbe kuna mmoja ambaye alifukuzwa na alizaliwa na malaya. Alizaliwa na malaya. Wewe uacha kusema alikuwa amezaliwa na mwanamke malaya, lakini favor ya Mungu ilimfuata. Sababu si alikuwa malaya, ni mama yake. Yeye favor yake alienda na favor ikamfuata tu, na walienda kumtafuta. Lakini kwa nini hakulipiza kisasi? Alijitenga. Petra Magi, karibu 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 karibu. Nilikuwa nafikiri leo hauonekani, nimekuona. God bless you mightily. Ukiwa kule Uingereza. God bless you. Hata Ngugi yako Uingereza. God bless you so much. Asante. Ninashukuru Mungu saa hizi nina mpaka washirika wanaangalia kipindi hiki wakiwa South Africa, wengine wakiwa Australia. Glory be to God. Nataka kusema ya kwamba nisaidie, sambaza tu, tengeneza watch party, watch na marafiki zako, ninasambaza kwa magroups mbalimbali, na Mungu atakubariki unaponisaidia kusambaza. Ukisambaza umehubiri pamoja na mimi. You'll have preached with me. Utakuwa umehubiri pamoja nami na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema namna gani? Mungu akubariki sana, ashinde nawe. Tukikutana asubuhi kwa maombi kesho asubuhi, Mungu akubariki. Sema shalom, shalom,